Hataki wiki. Huyu bwana, hii mambo sisi hatumtaki tena. Ni mnaamua ndio kuna mnamtoa mtu basi na makosa. Kwa hivi vitu lazima tuwe na makini nao. Huyo mwezi haya, huyu imamu mko naye muda gani? Ana miaka 6. Kwa hiyo miaka yote ameendeshaje mpaka leo hii akaanzisha? Hapa itajulikana ukweli uko wapi. Kuna mwaka mmoja kipindi Sheikh Alhadi bado yuko sheikh wa mkoa, nilienda huko Charambe, kulikuwa na kesi ya msikiti. Imamu yule alikuwa anaondolewa na timu ikawa imejipanga ya kumwondoa imamu na khatibu akawa ametengenezwa siku ile. Ghafla imeingia sheikh wa mkoa, mashehe wa kata tulikuwa kama 6 7 hivi. Anapoingia sheikh wa mkoa katika msikiti lazima zile taratibu zinabadilika pale. Kumbe nenda kaingia pale kama imamu, khatibu atakuwa huyu, kusalisha atasalisha huyu. Alipomaliza akazungumza. Sasa wakati anatafuta shida sasa, huyu imamu kwa nini mnamfukuza? Ikaja kujulikana mwishoni, kumbe huyu imamu na katibu wana ugomvi. Na ugomvi wao, imamu kala dada wa katibu kamzalisha. Kwa katibu kamwambia, sasa na mimi nitakuonesha hapa msikitini mpaka nikuondoe. Umeona hiyo? Ugomvi ambao umetokea nje umeletwa wapi? Msikitini. Kwa hiyo na zingine ugomvi kama huo unapokuja unapewa tuhuma ambazo za uongo. Sababu hili alikuwa halisemwi na sababu nyingine. Mara naambia huyu imamu bwana, ikifika siku ya Idi yeye anatudai tumnunulie kuku. Sisi wenyewe hatuli kuku, yeye anadai kuku wa nini? Kwa hiyo ndugu viongozi, haya tumeitana tuambizane, lakini tukisubiria pia katibu aandae ripoti ya mwaka mzima ulioisha, na kiandaliwe kikao maalum ambacho kikao hiko kiwa cha mpango kazi wa majambo ya mwaka huu tunaenda nao. Sawa jamani, hiki mtu akakae akaplani kwamba sisi kama baraza tufanye hivi. Alafu siku tukae kila mmoja tu kazi yetu kusikiliza tu shahidi, bwana mimi yangu ni haya, unayasoma, tunasikiliza, tunachukua. Sheikh Juma, bwana mimi yangu ni haya. Kwa yale maoni ya watu wote, alafu tunaangalia yapi ambayo yamegongana, yaliyofanana ni yapi. Tukiona haya yamefanana, tunaweza tukaichukua kwa haraka zaidi, hapo tukaenda kusimama nayo. Mimi najua wengi tuna kiu ya kuona tunaenda kuzisimamia madrasa. Tuna ile kiu kabisa kwamba sasa tuendeni tukasimamie nini? Tukasimamie madrasa. Jambo moja tu naweza nikalisema ambalo kidogo nilichukua juhudi za makusudi ni kutengeneza umoja wa walimu. Kuna baadhi ya mitaa sasa inaenda, lakini baadhi ya mitaa bado. Na nilisisitiza sana kwenye ule umoja wa walimu, msikae kimakundi na msifanye majambo ya kimakundi. Kama jambo letu sisi ni umoja wetu wa kujua afya zetu, hili halina kundi hili jambo. Lakini sio mnakaa umoja wa walimu, mnajua mko makundi tofauti, alafu mnalazimisha msome hichi. Nyinyi hamwezi kwenda. Lazima muangalie kitu gani tunapopatana. Na nashukuru mpaka sasa sijapata malalamiko ya aina yoyote. Toangoma mko vizuri, na Jumatatu kila mmoja anapata, anaenda na mchango wake 2,000 2,000. Lakini sasa hivi mna mkakati wa mashindano ya Qur'ani ya kata. Hivi ndio majambo yanavyotakiwa, lakini mitaa mitatu pia huko nayo iko hivyo, wana mipango kazi, katiba yao hivi sasa tayari iko hatua za mwisho ya kusajiliwa, lakini na mipango pia ya ada za pesa wanatoa kila mwezi 10,000, lakini na kila Ijumaa wanapokutana basi wanapeana hisa kwamba bwana, leo anachukua fulani, basi kila mmoja anampa, na wewe Ijumaa inayofuata anachukua mwingine, unampa kile kile alichompa yeye. Unajua kabisa fulani mimi alinipa 100,000, basi na ukienda una mpelekea ile ile 100,000. Kwa hiyo kama walikuwa watu sita, kila mmoja alimpa 100,000 moja, maana yake huyu bwana alipata 600,000, mtaji wa genge hajapata. Kwa hiyo lazima ule tunaposema umoja ni kwenda sisi kujikwamua, lakini mmoja mmoja mashehe hatuwezi kwenda. Yaani hivi mimi kama najitutumua mimi peke yangu, kata nzima niongoze mimi peke yangu, kata nzima, hili jambo haliwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Mashehe, nimezungumza sana, haya yalitakiwa niyazungumze mwishoni wakati tunafunga kikao, lakini sasa kikao kimeenda nyuma nyuma mbele, ndio tumechelewa, tuko kwenye hakika. Je, hii ni nyama tuko? Wewe sema tu nyama nini? Sasa nikaona nianze na haya tusikae bure, na bahati nzuri katibu naye kafika. Kwa hiyo sasa kwa vile kikao ni chetu sisi wenyewe, nitarudi kwake. Katibu bwana, kikao tulikifungua kwa dua,